Hayo yamesemwa na Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Mheshimiwa Charles Mwijage wakati akizindua bodi mpya ya taasisi ya sekta binafsi ambayo itakuwa madarakani kwa miaka miwili, ambapo amebainisha kuwa Watanzania hawataki kubaki kushangaa kuona mabadiliko yanavyotokea, bali wanahitaji kushirikishwa ili maendeleo hayo yawanufaishe moja kwa moja.
Lengo ambalo watu hawataki kulisema ni kuhakikisha kwamba Watanzania hawatabaki watazamaji kwenye shughuli za ujenzi wa viwanda na uchumi mkubwa. Jambo moja ambalo watu hawataki kulisema ni kwamba watu hawataki kubaki watazamaji. Lakini kama hamtaki Watanzania wabaki watazamaji, ni nyie wa kulifanya. Serikali ni referee. Msije mkasema uwanja ni wa kwetu, refa ni wa kwetu na mpira tumenunua wenyewe, mtashinda. Hapana.
Mwenyekiti mpya wa bodi ya TPSF ambaye ametetea nafasi yake, Dr. Reginald Mengi, akiongea kwa niaba ya makamu wake Salum Shamte, katibu Godfrey Simbeye na wajumbe wengine, amesema amekuwa akisumbuliwa sana na pengo kati ya maskini na matajiri na kwamba kwa muda mrefu Tanzania imekuwa na sera nzuri ambazo zimekuwa hazisimamiwi sawasawa, ambapo sasa amepongeza serikali ya awamu ya tano na anaamini kwa usimamizi uliopo itasaidia kufanikisha kushirikisha Tanzania kumiliki uchumi wake na kuifanya Tanzania kwa nchi ya viwanda.
Tulikuwa na sheria nzuri na sera nzuri, lakini hakuna mtu aliyechukua muda in terms of kiongozi kuzifanyia kazi na kutekeleza. Anayosema Mheshimiwa Rais juu ya Watanzania kwa sasa ni utekelezaji wa sera na sheria zetu nzuri, hasa sera na sheria ya kuwezesha Watanzania. Katika miaka yangu miwili ya uongozi, mimi nitakuwa napiga hodi kwako mara nyingi sana. Nitapiga hodi mara nyingi sana kwa rais ili kuhakikisha kwamba baada ya miaka miwili ya uongozi wangu angalau tutakuwa tumetambua kitu kimoja, kwamba ni haki yetu, ni zawadi yetu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, resources ambazo tunazo.
Kutoka Dar es Salaam, Isaac Mpayo, ITV.